Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya usiku wa leo, ibada ya Festo Shout, kelele ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kelele ya shangwe. Note lile neno kelele ya, sio za. Bwana Yesu asifiwe. Kelele ya shangwe ni singular, ni kitu kimoja. Kelele ya. Anahitaji kuwa na hii kitu, anahitaji kuwa nayo hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kuwa na hii kitu inaitwa kelele ya shangwe ndani yake. Maisha yamekwama, maisha yamefika mahali pa utupu, maisha yamefika mahali pa kutosogea hatua nyingine, kwa sababu ndani yetu hatuna hii kitu inaitwa Festo Shout, hatuna hii kitu inaitwa kelele ya shangwe, the joyful sound, ile kelele ya furaha ndani yetu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatutaka tuwe na furaha ndani yetu, tuwe na hii kelele ya shangwe. Haleluya, haleluya. Kwa kabla hatujaanza kufanya kwa vitendo jioni ya leo, usiku wa leo, natamani tuelewe haswa ni nini maana ya kelele ya shangwe. Haleluya. Tuende tusome Zaburi ya 89 mstari wa 15. Zaburi ya 89 ule mstari wa 15, ambapo ndio chanzo cha kitu ambacho tutakuwa tujifunze usiku wa leo. Zaburi ya 89 ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: countenance of his face. Wamebarikiwa, kwa lugha nyingine naweza kusema wamebarikiwa wale waijuao sauti ya shangwe, kwa maana hao wataenenda katika nuru ya uso wa Bwana. Kwa hiyo Biblia inaanza kutuambia kwamba wamebarikiwa wale waijuao sauti ya shangwe. Kwa nini nasema wamebarikiwa? Kwamba kwa sababu watu hawa wana kitu cha kipekee ndani yao, wana kitu cha tofauti ndani yao. Hebu moja kwa moja, hebu niende nikuonyeshe faida za kuwa na hii sauti ya shangwe ndani yako, ndipo ambapo utaelewa kwa nini Biblia ilisema wamebarikiwa wale waijuao sauti ya shangwe. Haleluya, haleluya. Faida ya kwanza tunaiona pale pale kwenye Zaburi 89 mstari wa 15. Biblia inasema watu walioijua, watu wanaoijua sauti ya shangwe, hawa huenenda katika nuru ya uso wa Bwana. Haleluya, haleluya. Watu ambao nyuso zao zimejaa tabasamu wana asilimia kubwa ya kuungishwa kwenye biashara zao. Hata mimi nikifika dukani kwa mtu amenuna nuna na gairi hata kununua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja ameandika kitabu, katika kitabu chake anaeleza kwamba utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba watu ambao wanatabasamu kwenye nyuso zao wanavutia watu wengi sana kwenye maisha yao, wanakuwa automatically wana kibali. Haleluya. Maana yake nini? Ninachofundisha jioni leo ni kwamba unapoijua hii sauti ya shangwe na ikawa ndani yako, kujua sio kuelewa tu, kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa sauti ya shangwe. Kujua ni kuishi hiki kitu, ni hiki kitu kiwe ndani yako kinaitwa sauti ya shangwe. Ukishaijua hii sauti ya shangwe, Biblia inasema hivi, utaenenda katika nuru ya uso wa Bwana. Haleluya. So people when sees you, they see the Lord. Haleluya. Watu wanapoona unapotabasamu ni kama vile Mungu ametabasamu. Kwa maana yake nini? Wanajikuta wanavutika kuja kwako, wanajikuta wanakujongelea wewe. Maana yake kibali kinakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu unaweza kununua, unaweza kwenda kununua biashara yake, unaweza ukatamani ufanye naye kazi, lakini namna tu anavyoonekana, kwa sababu hana hii sauti ya shangwe, unajikuta unagairi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu he doesn't have the countenance of the face of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya kwanza kabisa, unapoijua sauti ya shangwe, unaenenda katika nuru ya uso wa Bwana. Ndio wakati kuna wakati mmoja Stefano, watu wanamwangalia wamemkazia macho kwa sababu Stefano alikuwa anajua sauti ya shangwe, wamemkazia macho. Biblia inasema wakaona uso wake kama uso wa malaika, kwa sababu huyu mtumishi wa Bwana alikuwa anajua sauti ya shangwe. Kwa maana hiyo uso wake unavutia, unatazamwa kama uso wa Mungu. Umeona mtu anakuangalia tu anatamani tu akuchukie. Yaani mtu anamwangalia tu mtu anatamani tu amchukie. Hamna sauti ya shangwe ndani yako, hali ambayo inasababisha uso wako unaenda na countenance, namna kuonekana kwa uso wako ni kama kuonekana kwa uso wa mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuonekana kwa uso wa mtu ambaye ana festo shout ndani yake, ana kelele ya shangwe ndani yake, ni kama kuonekana kwa Mungu aliye hai, ni kama kuonekana kwa utukufu wa Mungu. Maana yake kibali kinaenda na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya pili, kwa nini uwe na feast shout? Kwa nini ndani yako uwe na joyful sound? Kwa nini ndani yako uwe na kelele ya shangwe? Kwa nini kitu ikae ndani yako? Kitu cha pili ni kwamba joyful sound, hii sauti ya shangwe inaua uchungu ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Inaua nini? Inaua uchungu. Nitakuonyesha vipengele vitatu kwenye hiyo kipengele. Ukisoma kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 25. Haya ni maneno Ayubu aliyasema. Na tukisoma kwenye Ayubu 42 kule mwisho, tunaona Mungu ana confirm kwamba vitu alivyokuwa anasema Ayubu vilikuwa sahihi. Kwa sababu watu walikuwa wanabishana pale, hatuwezi jua nani aliongea vitu sahihi. Lakini Mungu kule mwisho kwenye Biblia kitabu cha Ayubu anaonyesha kwamba Ayubu alinena maneno sawa sawa na Mungu. Lakini Ayubu kuna kauli moja alisema. Alisema another dies the bitterness of the soul. Ever living enjoy everything good. Mwingine hufa katika uchungu wa moyo, asiwahi kuonja lingine lolote jema kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchungu unakufanya usionje jambo jema katika maisha. Uchungu unakufanya usione fursa katika maisha. Wana wa Israeli, Musa ameenda kuwatoa kwa sababu ya ule uchungu na utumwa kule Misri. Wakasema hivi, Musa wewe hujatumwa. Hawakumsikiliza Musa, Biblia inasema. Kwa nini hawakumsikiliza? Kwa sababu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Partner. Business partner amemkataa kwa sababu yule alimkataa ana uchungu. Kwa sababu ile uchungu umekaa ndani yake, uso wake unakuwa kama uso wa mbuzi, maana yake hana face to shout. Kwa sababu hana face to shout, basi hawezi kuonja jambo lolote zuri kwenye maisha yake. Ndio maana watu wanafariki katika uzee, wanaendelea tu kulaumu serikali mpaka uzeeni, bado analaumu serikali. Serikali haijafanya hivi, serikali haijafanya hivi, baba yangu angenisomesha. Yaani analaumu tu watu kwa sababu ya uchungu. Uchungu na kuzuia kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema another dies the bitterness of the soul. Utakufa. Utakufa hujajenga ukiendelea kulalamika, wazazi wangu hawajanipa mtaji, biashara haiendi, mimi ni wa hivi hivi. Huo uchungu ndio unafanya uwe katika hiyo hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unapokuwa mtu wa feast shout, unaua uchungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimekuambia kwamba uchungu unafanya usisikie sauti ya Mungu. Haleluya. Unaona kitu ambacho uchungu ni mbaya. Uchungu unakufanya usisikie sauti ya Mungu. Wana wa Israeli wametokewa na Musa ambaye nimeambiwa nije niwatoe, hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu uchungu. Uchungu Mungu anaweza kukwambia you have an opportunity ukaikataa kwa sababu una uchungu ndani yako. That's why bitterness is very bad. And today we need to have this feast of shout. Tunatakiwa leo ndani yetu tupokee hii sauti ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunapopokea sauti ya shangwe, maisha yetu yanabadilika. Maisha yetu yanabadilika. Tunaanza kuchukua hatua nyingine. Bali tulipokwama kwa muda mrefu tunaondoka kwa sababu ya feast of shout. Kelele ya shangwe. Kile ambacho kinaingia ndani yetu. Kelele ya shangwe inaingia ndani yetu, inatuinua. Inatufanya tuanze kuchukua hatua. Jambo ambalo lilikatia tamaa kwa muda mrefu, ghafla ukisikia sauti ya Mungu unachukua hatua. Lakini kwa mtu ambaye hana kelele ya shangwe, hata Mungu akimsemesha asikii. Usoma Zaburi ya 65 mstari kuanzia ule wa 12, utaonesha, utakuta pale Mungu analalamika, anasema hivi, nyie hata nikisema hamsikii. Kwa kumbe unacholalamika Mungu akupi. Kumbe Mungu anasema usikii kwa sababu una uchungu. Kwa nini Mungu hajanipa biashara? Kwa nini Mungu hajanipa kazi? Mbona nimetafuta huyu mtoto kwa muda mrefu? Kwa hiyo hata Mungu akisema nenda kwa mtumishi yule pale akuombee, uelewi kwa sababu ya uchungu. Uchungu is very bad. Bitterness is very bad. Unaondoaje uchungu? Lazima upokee sauti ya shangwe. Lazima upokee sauti ya shangwe. Iwe ndio maisha yako. Iwe ndio maisha yako. Iwe ndio routine yako. Maisha yako ya kila siku yawe ni sauti ya shangwe. Sauti ya shangwe inakufanya umsikie Mungu kwa wakati na uchukue hatua kwa wakati. Na hiyo ndio inatupa kuchukua hatua nyingine kila siku. Lakini unapokuwa na uchungu, hata Mungu akizungumza na wewe kuhusu biashara yako, 9, hamna kinachoendelea. Amekaa na huduma miaka 5, amekaa na kanisa miaka 2, hamna kinachoendelea. Amejikuta na uchungu. Hakika huyu mtu Biblia inasema atakufa na hilo kanisa lisiongezeke washirika kwa sababu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Biashara haitafanikiwa kwa sababu ya uchungu. Ngoja nikusimulie story. Siku moja nimeenda, nimemtembelea, nimeenda duka moja kununua. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni duka la matunda. Sasa nimekutana na yule mama, nikaanza kumuuliza bei. Hicho nauzaje, hicho nauzaje? Nikamaliza. Lakini ghafla nilipomaliza kuuliza bei, nikakumbuka, sihitaji leo kununua matunda, nimebadilisha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikagaili lile zoezi la kununua matunda. Basi nikaondoka. Lakini kesho yake nilikuwa kweli nahitaji matunda na nilikuwa serious kuhusu kununua matunda. Lakini nirudi pale bei nimesahau. Lakini yule mama kwa sababu ya uchungu, kataa uchungu leo katika jina la Yesu. Yule mama kwa sababu ya uchungu, nilipomuuliza tena bei, akaanza kunifokea. Akasema wewe unauliza tu bei ununui. Akanikosa mteja. Akasema okay sawa, bye bye. Maduka yako mengi. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna watu wana uchungu hadi kwenye biashara yao. Anagombeza wateja. Anashangaa kwa nini anapoteza wateja kwa sababu ya kugombeza wateja. Haelewi kwa nini anaendelea. Hamna mtu anayemkubali kwenye maisha yake kwa sababu ya uchungu. Hana fiso shout, anafukuzia mbali kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bitterness is deadly. Bitterness ni mauti. Uchungu ni mauti. Ndio maana kifo cha pili kinafananishwa na uchungu, kwa sababu uchungu ni kitu kibaya. Usingependa, nisingependa mtoto yoyote wa Mungu utakayenisikiliza video hii kupitia YouTube, kupitia mitandao ya kijamii, nisingependa uwe miongoni mwa watu ambao wamejazwa uchungu ndani yao. Kwa sababu Biblia inasema pia kwenye kitabu cha Waebrania 12:15, anasema shina la uchungu lisije likaingia likawatesa. Shina la uchungu likiingia kwenye maisha ya mtu ni kitu kibaya, inaleta mauti. Shina la uchungu ni uharibifu. Ukishapata uchungu ndani yako, oh, mimi kwa nini siolewagi? Mpaka leo sijaolewa. Oh, mpaka leo mimi sipati mahali. Unalalamika ndani yako, uchungu umekujaa. Unajua kuna mtu ana uchungu kiasi kwamba hata mtu, kwa sababu mpenzi wake aliyepita alimwambia labda miguu yako mibaya, kwa sababu ya ule uchungu. Akikutana mtu anamwambia miguu yako mizuri dada, kwa sababu ya uchungu anajikuta ameropoka mambo ambayo ni ya ajabu. Hadi sasa mwanaume anaogopa, anaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hataki tena kumuoa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwingine biashara, unamuuliza tu maswali, biashara yako ikoje? Wewe mpelelezi au unataka kununua? Kwa sababu ya uchungu. Uchungu is deadly. Ndio maana Biblia inasema hivi, shina la uchungu lisije likaingia likawasumbua. Unapokuwa na uchungu, maana yake umepungukiwa neema ndani yako. Kwa sababu kama mtoto wa Mungu unatakiwa kuwa na feast shout, unatakiwa kuwa na kelele ya shangwe. Lazima uwe na raha ya milele ndani yako, kwa sababu Kristo ametoa mizigo, ametupa raha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bitterness is deadly. Bitterness is deadly. Epuka katika maisha ukajikuta umeingia katika hali ya uchungu, kwa sababu ukiingia kwenye hali ya uchungu, there is nothing you'll make in this life. Hakuna kitu utafanikiwa kwenye haya maisha. Na ili hiyo hali kutoke, lazima uwe mtu wa kelele ya shangwe kila siku. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nawaambia watu, ni heri maombi yako yote yajae shukurani tu, itakusaidia kwa sababu hiyo ndio sauti ya shangwe. Sauti ya shangwe ina mfululizo wa shukurani ndani yake. Haleluya. Thank you Lord, thank you Father. Lakini mtu mwenye uchungu yeye ni kulalamika, yeye ni kuhuzunika tu kwa sababu ya uchungu. Haoni jema mbele yake, yeye kila kitu anaona kibaya. Mwambie uso wako mzuri, anaona umemtukana kwa sababu ya uchungu ndani yake. Ukimsifia anaona unamkejeli kwa sababu ya uchungu ndani yake. Watu wenye uchungu, they are easily provoked. Wanakasirika kirahisi vitu ambavyo hata yaani kuna jambo mtu unamuuliza, unamsemesha, unashangaa amekasirika hata uelewi kwa nini, kwa sababu ya uchungu. Bitterness is very deadly. Uchungu ni hatari katika maisha. Uchungu unaua. Uchungu unakufanya usionje jambo Ninakataa kuruhusu uchungu kwenye maisha yangu. Ninakataa kuruhusu uchungu kwenye maisha yangu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Jiambie moyoni mwako, sema nimekataa. Sitaruhusu shina la uchungu liingie kwenye maisha yangu. Acha neema ya Kristo itawale. Unafanyaje sasa kuhakikisha kwamba shina la uchungu ndani yako haliingii? Kwamba ona, nikutana na mchungaji mmoja nikamwonea huruma. Yuko katika huduma, anachunga kanisa, lakini mchungaji ni mchungaji mwenye uchungu, ana uchungu na watu kwamba kwa nini hawaji kanisani. Kwa hata injili yake ni ya uchungu. Akienda kuwahubiria watu anawalaumu kwa nini hamji kanisani. Sasa watu hawezi kuja kanisani kwa sababu wanakuonea huruma. Haleluya. Watu hawezi kuja kanisani kwa sababu wanakuonea huruma. Wanakuja kanisani kwa sababu wanakuja kumwabudu Mungu na wameona Mungu wa kwenye hiyo madhabahu ana matokeo. Kwa watu unakuta mchungaji anatia huruma kwa watu kwa sababu ya uchungu. Ana beg, he is begging for people to come to his church. Yaani anawaomba watu waje kanisani kwako. This is not the time to beg. This is the time to demonstrate power and people will come. Hallelujah. Lakini kwa sababu ya uchungu, watu wamejikuta katika hali ambazo hawakutarajia, hawakujua, because of bitterness. Bitterness is very deadly. Uchungu ni hatari sana. Leo hii ndio maana tumeandaa ibada kwa ajili ya kuua uchungu ndani ya maisha yetu, kukomesha uchungu ndani ya maisha yetu. Na kitu pekee kinachoweza kukomesha uchungu ni kuzaliwa ndani yako hii kitu inaitwa Feast Shout. Lazima ujue Feast Shout. You must have the knowledge of Feast Shout, not information of Feast Shout. Sio habari kuhusu kelele ya shangwe. Unatakiwa uijue kelele ya shangwe, uitambue, uwe in deep knowledge about it na umanifest. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu kingine Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Yeremia, Nehemia mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 10. Biblia inatufundisha kwamba the Bible is telling us that the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Zamani kabla sijaelewa kitu inaitwa Feast of Shout, nidhani kwamba Mungu akifurahi ndiyo nguvu yetu. Lakini no, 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 no. Sio kwamba Mungu akifurahi. It's not the joy of the Lord. Sio kwamba Mungu akifurahi. Maana yake furaha ya Bwana ndani yetu. The feast of shout in us in the strength. Tunapokuwa na furaha ya Bwana ndani yetu, inatufanya kuwa na nguvu, inatufanya kuwa mashujaa, inatufanya kuinuka kila asubuhi from failure to failure. Haya kataba. Pamoja na kushindwa leo, kesho unaamka tena unaenda kupambana. Pamoja na kushindwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unaendelea kupambana. Pamoja na kushindwa mwaka wa pili, mwaka wa tatu unaendelea kupambana. Pamoja na kushindwa mwaka wa tatu, mwaka wa nne unaendelea kupambana. Pamoja na kushindwa mwaka wa nne, mwaka wa tano unaendelea kupambana. Mpaka mwaka wa 10, wa 11, mpaka 100,000. Hallelujah. Because you have the feast of shout. Una kelele ya shangwe ndani yako. Lakini mtu mwenye uchungu atasema jana niliomba masaa 6. Jana nilifunga siku 7, lakini Mungu hakunisikia. Unajua kuna watu wamemchukia Mungu. Kuna mtu mmoja akasema, mtumishi, hata kama Mungu amekuumiza. Nikasema no, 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 Mungu hajaiumiza mtu. Ni sisi tunajiumiza kwa matarajio yetu. Mungu hawezi kumuumiza mtu. Haleluya. Sasa hata kama Mungu amekuumiza, Mungu hamuumizi mtu. Sisi ndio tunadhani Mungu ametuumiza kwa sababu ya matarajio yetu ambayo tumeyakatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuwa na matarajio ya kuolewa, labda amejipangia bana, niolewe mwaka huu au nioe mwaka huu au mwaka huu nijenge, hajapata hicho kitu, hajafanikiwa hicho kitu, basi amemchukia Mungu kwamba Mungu ajibu maombi. Uchungu unaingia ndani yake, na ili shina la uchungu likishaingia ndani ya maisha yako umeisha. Ndio maana Biblia inasema hivi, shina la uchungu, ujitahidi shina la uchungu lisiingie kwenye maisha yako. Unajitahidi vipi? Kwa kuhakikisha kwamba ni mtu wa shukrani, ni mtu ambaye umejaa sauti ya shangwe. Mtu mwenye shukrani, mtu mwenye sauti ya shangwe ni mtu ambaye muda mwingi ni mtu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hivi ni mwisho wa mwaka, they have nothing to give thanks. Hawana chochote cha kumwambia Mungu asante. Anasema mbona nilipanga nijenge sijajenga. Mbona ile biashara yangu ndio kwanza imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ABCD? Hana sababu ya kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie jioni leo, siku ya leo, lazima uwe na sababu ya kumshukuru Mungu every day. Sikiza nikwambie, mbinguni wanamshukuru Mungu kila siku, lakini Mungu mbinguni sijui kama amewapa chakula, sijui Mungu kama amewajengea nyumba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Mungu kama amewaokoa na ajali mbinguni. Mbinguni hakuna ajali, haleluya.
Haleluya. Sijui Mungu kama amewaokoa na wachawi na waganga mbinguni, lakini they are giving thanks every day. Ndio maana Biblia inasema hivi, mkimpa Bwana shukurani, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Sio kwamba ni mapenzi ya Mungu upitie kwenye bad circumstances, upitie kwenye mabaya. Mapenzi ya Mungu ni kwamba umpe shukurani katika hali zote, sio kwamba umpe shukurani kwa sababu amekufanyia muujiza. No, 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 no. Mungu anataka umpe shukurani katika hali zote, whether amekufanyia muujiza au hajakufanyia muujiza, anataka ibada yako hiyo ni shukurani. Hicho kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa 19 kinachomaanisha give thanks in all circumstances. Hamaanishi kwamba umshukuru Mungu kwa sababu mabaya yamekupata, kwamba Mungu asante kwa sababu hili baya limenipata. Anamaanisha kwamba it is your lifestyle to give thanks to the Lord. Kwamba ni aina yako ya maisha. Haijalishi uko kwenye hali gani, uko kwenye hali gani mbaya, ni wajibu wako, ni wajibu wako kama mtoto wa Mungu. Unatakiwa kuonesha tabia za watu walioko mbinguni. Mbinguni hawajaokolewa na ajali, lakini wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni tabia, lazima uwe na behavior ya kumshukuru Mungu daily, ya kumshukuru Mungu every time, no matter the circumstances. That's what we call feast or shout. That's what we call feast or shout. Ukifuatilia hata watumishi wengi wa Mungu, mfuatilie Paulo nyaraka zake zote, utagundua muda wake mwingi aliotumia kumshukuru Mungu na haja zake akazifanya zijulikane kwa Bwana. Lakini watu wengi leo hii tuna uchungu, tunaona Mungu ajibu maombi kwa sababu muda mwingi tunatumia kumwomba Mungu, na asipojibu vile vitu tunavyovitaka tunapata uchungu, na shina la uchungu linatusumbua kwa muda mrefu. Tumeona kama Mungu hafanyi, tumeona Mungu kama ajibu, tumeona Mungu kama asaidii watu. Kumbe kwa sababu ya ule uchungu ulioko ndani yetu umetutenga na Mungu. Shina la uchungu is very deadly. Ukipata hiki kitu ndani yako, shina la uchungu, umeisha. Ndio maana unatakiwa kuwa mtu wa shukrani. Hii haijalishi unamtumikia Mungu, haijalishi umeokoka. Hata watu wa duniani wanaojua hii siri ya kuwa na furaha muda wote na kuwa na sababu ya shukrani katika maisha yao, sababu ya kujiappreciate, sababu ya kujipongeza kwamba leo nimefanikiwa ABCD. Yaani huu ni mwisho wa mwaka. Watu wengi tunaona vitu ambavyo hatujafanikiwa, lakini hatuoni vile ambavyo tumefanikiwa. Tunajipa stress ambazo hazina maana. Nazeeka mimi sijaoa, nazeeka mimi sijaolewa. Just that is giving you stress. Biashara yangu kila siku ile ile. Yeah. Mbona umshukuru Mungu amekupa vile ambavyo Mungu amekupa, mbona uvioni? This is the time. This is the time. Huu ni wakati wa kuvitazama zaidi vile vitu ambavyo Mungu ameshafanya kwenye maisha yetu. Ametupa pumzi ya uhai. Hebu chukulia hilo katika uzito. Amekupa zawadi ya uhai. Kumbe unaweza ukapambana kile unachotaka kukipata ukakipata, kwa sababu ameshakupa zawadi ya uhai. Je, angeondoa na uhai? Kumbe una sababu ya kumshukuru Mungu. Lazima uwe na sababu ya kumshukuru Mungu every day. Na sio kumshukuru Mungu kwa sababu ya kukariri. Watu wengi wamekariri kwamba kabla maombi hayajaanza lazima tubu. Lazima aanze kuomba rehema, kuomba toba. Mungu amsamehe sijui makosa makosa gani. Wamekariri. Na wewe usije ukakariri kwamba sasa natakiwa nimshukuru Mungu kila mwanzo wa ibada. Kila ninapoanza kuomba maombi yangu nitumie muda mwingi kumshukuru Mungu. Usikariri. Have a revelation kwamba unatakiwa kuishi hivyo. Ni wajibu wa kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu kutoa shukrani. Ndio maana hata mbinguni wanatoa shukrani, kwa sababu hiyo ndio ibada yenye maana mbele za Bwana. Kwa sababu unachokiomba Mungu anajua unakihitaji. Hallelujah. Hallelujah. Our God is good. Our God is awesome. Nataka tukampigie Bwana kelele za shangwe jioni leo. Hallelujah. Nataka tukampigie Bwana kelele za shangwe. Hallelujah. Nimesema namba moja, kelele za shangwe zinakupa kuenenda katika nuru ya uso wa Bwana. Zinavutia kibali ndani yako. Zinakuvutia kicheko ndani yako. Watu wote wenye vicheko wanavutia watu ndani yao. Wanavutia watu kuwasaidia. Kwa katika hiyo hali mbaya ulionao, utapata watu wa kukusaidia kwa sababu ya kicheko, kwa sababu ya first shout, kwa sababu ya kuenenda na nuru ya uso wa Bwana. People will just love you. Namba mbili nimesema first shout, kelele ya shangwe ndani yako, ambayo ni kelele imejaa shukrani ndani yako, inaua uchungu.
Moja ya tabia ya uchungu inakufanya usisikie sauti ya Mungu. Uchungu unakufanya ukae mbali na opportunity. Uchungu unakufanya usione opportunity. Uchungu nimekuambia is deadly. Uchungu ukiingia kwenye maisha yako unakumaliza. Shina la uchungu ni kitu kibaya. Anasema another dies in the bitterness of the soul. Ever never enjoyed anything good. Kwa sababu ya uchungu. Uchungu. Kuna watu wanalalamika. Kuna watu wana malalamiko. Nyie, kuna watu wana uchungu hadi unawaonea huruma. Kuna watu wamepigwa na uchungu. Analalamikia kila mtu, analalamikia kila kitu. Yaani kila kitu yeye analalamikia. Lakini namba tatu nimesema kelele ya shangwe inakupa strength. It gives you strength. Kelele ya shangwe, it gives you strength. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kwa kumbe unahitaji nguvu ya Bwana ili kutako, unahitaji nguvu ya Bwana ili kushindana na mambo yaliyoko mbele yako. Sasa ukiruhusu uchungu uingie kwenye maisha yako, ukiruhusu uchungu utawale maisha yako, what happens? Kitu gani kinatokea? Maana umejitenga na majibu yako. Umejitenga na majibu yako. Ndio maana Biblia pale juu imesema Ayubu 21:25 kwamba another dies in the bitterness of the soul, ever never enjoyed anything good. Kwa sababu inajua tayari ukishaingiwa na shina la uchungu ndani yako, you never accept anything good. Huwezi kupokea chochote chema kwa sababu ya uchungu. Hata Mungu akitaka kuletea chema, huwezi kukipokea. Kama ni binti, Mungu anataka akupe mume, hata akikuletea mume utamfukuza kwa sababu ya uchungu. Nani anapenda kukaa mahali penye uchungu? Kwa sababu utakuwa ni mtu wa kulalamika. Utakuwa easily provoked. Watu wenye uchungu nimekwambia they are easily provoked. Yaani wanakasirishwa haraka na vitu ambavyo hata hukutarajia. Yaani unaweza ukamsifu hapa akakasirika. Wewe mwenyewe ukaanza kujiuliza, leo imekuwaje? Yaani mtu umemsifu hapa amekasirika. Utabaki hapo? Eti mtumishi wa Bwana. Utabaki hapo? Hawezi kubaki. Umepanga ufanye biashara na mtu. Umeenda tu kuongea naye. Anaongelea tu loss. Anaongelea tu yani negative, yani negative from negative negative. Sasa tukila hasara ukinitapeli, hebu twende tukafanye biashara na mtu mwingine. Haleluya. Mtu mwenye uchungu alishatapeliwa huko, kwa nadhani kila mtu atamtapeli. Lakini unapokuwa na joyful noise, unapokuwa na joyful sound, unapokuwa na peaceful shout ndani yako, unapokuwa na hii kelele ya shangwe, opportunities zikija unaziona, unazichukua. Zikija ambazo zitakuumiza unazipanchua, kwa sababu unaenenda na nuru ya uso wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka sasa hivi tusimame tukampigie Bwana kelele za shangwe. Nimesema unayo sababu. Kila ukiamka lazima uwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Ukiona unakosa sababu ya kumshukuru Mungu kila siku, tayari ujue shina la uchungu limeingia kwenye maisha yako. Na sio kama mazoea, kama utaratibu, kama sheria, kama wengi wetu tunavyotubu kabla ya ibada. Lazima uwe na knowledge of. Lazima ufanye kwa maarifa kwamba I need to thank the Lord. Nahitaji nimshukuru Mungu katika hili. Hauwezi kupata 99 wakati ile moja umeidharau. Usitarajie kupata 99 wakati moja umeidharau. Lazima uione hiyo moja. Hiyo moja ndio itakupa strength. Ukishapokea joyful sound kupitia hiyo moja, hiyo moja itakupa joyful sound ambayo itakusaidia kuzipata zile 99. But most of us we focus with that one. Tuna focus na ile moja tuliyoikosa. Tunasahau zile nyingi tulizozipata. Hata kama ni moja uliyoipata, focus kwenye moja uliyoipata. Haleluya. Hata kama wewe ni pumzi tu ndio Mungu amekupa. Why should you not focus on them? Kwani usifocus kwenye hiyo pumzi Mungu amekupa? Hata kama ndio uhai tu wewe ndio unao, huna kingine chochote. Kwani usifocus na huo uhai ulionao, ukamshukuru Mungu, ukampigia Mungu kelele ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Every day you must see the opportunity to give thanks to the Lord. Lazima uone sababu ya kumshukuru Mungu kila siku. Itakupa nguvu ya kupambania zile 99 ambazo unaona umekosa. Ukifocus katika ile moja uliyokosa au zile 99 ulizokosa, utakosa nguvu ya kupambania zile 99 ulizozikosa. Kwa sababu The joy of the Lord is our strength. Unapokuwa na furaha ya Mungu ndani yako inakupa uimara. Kuna watu wamejikuta wameingia kwenye magonjwa ya moyo kwa sababu ya uchungu, wamekosa nguvu ya kupambania kesho yao. Watu wamejikuta wameingia kwenye hali ya kukataliwa kwa sababu ya uchungu. They are focusing, wana focus na kile kimoja alichokipoteza, 99 walioipoteza, kuliko kufocus na ile moja ambayo wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamepata 99 kabisa, wamekosa moja, lakini wamefocus na moja walioikosa, wamesahau 99 Mungu aliyowapa. That is very bad. Jioni ya leo ndio maana natamani, usiku wa leo natamani kila mtu duniani angalijua hii siri kwamba I must focus on that God I have. I must focus on that God has given me. Hallelujah. Hallelujah. Naomba tusimame sasa hivi. Twende tukampigie Bwana kelele ya shangwe. Tutaanza kwa kumsifu Bwana kwa nyimbo kadhaa. Alafu tutaenda kumpigia Bwana kelele za shangwe. Amezilinda.